Mchezo na pengine Simba, nataka tuangazie engo hii haswa. Simba tunafahamu imepata nafasi kubwa sana ya kupumzika na kujiandaa na hii mechi lakini matokeo yameenda kuwa disappoint, yameenda kuwavunja moyo mashabiki na hali iliyopelekea vurugu kubwa mara baada ya mechi kuisha.
Ndio.
Tumeshuhudia vurugu kubwa kunako dimba la CCM Kirumba, mashabiki wa Simba wakionyesha kuto kuridhishwa na kile ambacho timu yao imekionyesha uwanjani. Binafsi una lipi la kuongeza hapo ama kupunguza kuhusiana na kile ambacho tumekishuhudia na ratiba ambayo Simba amekuwa nayo?
Nafikiri kimsingi nishai kuzungumza siku za nyuma kwamba kuna faida na hasara za kuipa timu mapumziko ya muda mrefu tukiwa tuko na Katalambula.
Yeah.
Kuna shida moja kubwa sana, unaweza ukafikiri pengine timu unaipendelea, kumbe timu unaitoa kwenye mchezo. Ukiangalia Simba wamekuwa wana any excessive mapumziko ambayo ukiangalia binafsi nafikiri kwa kikosi ambacho wako nacho, ujue timu ya Simba ni timu mpya ambayo ina mchanganyiko wa wachezaji wengi wapya na bado ndo wanapata nafasi ya kuanza kucheza, wengine wameingia dirisha dogo, wengine dirisha kubwa, kwa hiyo ile chemistry bado haija click.
Yeah.
Kwa hiyo kuwachezesha leo wakati na siku 7, 10 mechi nyingine, maanake unachelewesha kuweza kupata muunganiko wa timu. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye alikuwa anafikiri pengine kwa kuipa Simba mapumziko makubwa ni kuisaidia, nafikiri ilikuwa sio sawa, na nilizungumza kwamba wanaweza wakaichukulia positive, lakini kwa upande mwingine wanaitengenezea mazingira magumu sana, kwa sababu kwenye kila mchezo wanakuwa wanaanza upya, wanakosa rhythm.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema at least wastani siku 4 hapa zinakuwa ziko sawa, lakini wanavuka mpaka siku 7, siku 10. Kwa hiyo leo nilicho nikiona ni kwamba kwanza lazima kwanza nizungumzie Pamba Jiji walikuwa wameingia na good approach.
Yes.
Ukiangalia kwamba ni mechi ambayo Simba alikuwa anaingia kuja kutafuta alama tatu ili aendelee kupunguza viporo vyake vilivyobakia, mwisho wa siku amalize mzunguko wa kwanza akiwa na utofauti wa alama moja ambayo ingemfanya kuweza kumwongezea Yanga pressure katika raundi ya pili na yeye kumpa ile comfortability ya kwamba aendelee kushinda. Lakini kwa bahati mbaya Pamba waligundua hilo walichokifanya, wakawa wanaresist na kushambulia baada ya kushambuliwa. Lakini kingine, matumizi ya nguvu, tumeweza kuona mechi kama hizi siku zote nisha kuzungumza na Katalambula kwamba unapokosa wachezaji wenye ubunifu katika viwanja vya away ni ngumu kupata matokeo, kwa sababu timu nyingi zinakuwa zinaingia kuja kutumia fiziki na kuhakikisha kwamba mipira yote ya 50 kwa 50 wao wanakwenda kuiwini. Kwa hiyo Pamba walikuwa wako smart, waliweza kupunguza mazingira yao.
Mm.
Ukiangalia hata goli ambao walifungwa kipindi cha kwanza ni goli, lakini bado waliweza kutengeneza mtego mzuri offside trick, na kimsingi ilikuwa ni offside, lakini mwamuzi hakuweza pembeni, hakuweza kung'amua, kwa sababu ukiangalia Aura alikuwa ipo kwenye ameshazidi katika lile eneo, lakini ndio mpira wetu, ikawa ni advantage, lakini bado haikuwatoa mchezaji, wanakuja wanasawazisha. Kwa hiyo ni mechi ambayo Pamba waliingia wakiwa wana utimamu, waliingia wakiwa na concentration na waliweza kuhimili Simba, kwa sababu kama ambavyo kesho nazungumza, wana wachezaji wazuri Simba ambao wana uwezo mzuri, lakini bado hawana timu nzuri. Yaani una wachezaji wazuri lakini unakosa timu nzuri. Jitihada zinakuwa ziko tu kwa upande wa mtu mmoja mmoja, lakini binafsi kile ambacho naweza kukiona ni kwamba bado hamna chemistry, mbinu bado sijaziona, kwa sababu sehemu kubwa naona ni uwezo wa mtu mmoja mmoja. Wanakuwa wako very active eneo la nyuma na katikati ambalo halina presha kubwa, lakini kwenye eneo la mwisho ambalo kwenda kufanya ubunifu, kwenda kuimprovise, bado panakosekana ile jitihada za ushirikiano baina ya mtu mmoja mtu mwingine, nipige wapi upite wapi, cross ingie wapi, nipige back pass wapi, square pass wapi, lengo ile mikimbio hauioni. Kwa hiyo mpaka sasa bado mwalimu kwenye eneo la mwisho hajafanikiwa kufanya timu iweze kuwa na makala. Lakini kubwa zaidi nitazungumzia kwamba leo at least tumeweza kuona mwamuzi alikuwa ana utimamu, ingawaje goli la kwanza la Simba ni offside, lakini pia hata line 1 line 2 kuna muda walikuwa wamejitahidi kuweza kuwa na umakini wa hali ya juu. Kitu pekee ambacho binafsi naamini kwamba akikuwa sawa kwa upande wangu ni ile tu muda wa nyongeza, muda ambao maongezo alikuwa ni mchache kwa mazingira ambayo ya game alikuwepo, pengine ingetegemea kuweza kuona dakika 7 mpaka 6, lakini mwamuzi akaweza kupeleka dakika 3 ambazo akaenda kumaliza mchezo. Kwa hiyo binafsi all in all nimeona uwiano wa kiuchezaji, lakini pia nimeanza kuiona hatari kwa Simba. Watu hawaizungumzi Simba, bado haichezi vizuri. Yaani kama ukizungumzia Simba na Yanga, Simba haichezi vizuri. Simba hawana muunganiko, Simba hawana kikosi bora. Huo ndio ukweli. Yanga ambayo inaambiwa inacheza vibaya, mechi ya jana umiliki wa mpira uliweza kuona asilimia 70 kwa asilimia 30. Simba ambayo haizungumzi kwamba inacheza vibaya, umiliki wa mpira asilimia 60 kwa 40, na yenyewe nafikiri ya kimchongo. Kwa kimsingi ni kwamba Simba bado hawachezi vizuri na bado hawajafikia uwezo wa kuweza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Ikitokea itakuwa pengine mambo mengine, lakini kwa timu walionayo haina quality ya kuweza kuchukua ubingwa. Kwa timu walionayo haina quality, itakuwa si sawa kama watachukua ubingwa katika mazingira ya kawaida, lakini unless otherwise, kama wataamua kuforce kama hivyo, wanapumzika muda mrefu, wanacheza tofauti, lakini kwa maana ya quality yao they don't deserve to be a winner for this season according to my opinion.
Sawa sawa. Huyo ni Mr. Dominic Salamba yeye akiwa anasema kwamba Simba hawastahili kuwa mabingwa wa huu msimu. Kwa vyovyote vile ambavyo itakuwa, watalazimisha matokeo, watalazimisha kupumzika sana, watalazimisha, lakini kwa namna yoyote ile Simba haiwezi kuwa mabingwa wa huu msimu. Sasa Katalambula Yusufu, una swali lipi kwenda kwa Chifu?
Yes. Swali ambalo nalipeleka kwa Chief, nataka kujua kwa sababu tumeona Simba ina flow vizuri kutoka nyuma kwenda mpaka kati, lakini changamoto ipo kwenye eneo la ushambuliaji. Pengine labda kama Simba Jonathan Sowah atarudi kwenye ubora wake, tukaona akamrudisha kwenye kikosi, bado Simba unafikiri itakuwa bado inacheza vibaya? Yaani swali langu hasa ni kumkosa mshambuliaji ndio inaonekana anacheza vibaya au overall tu anacheza vibaya hata kama angekuwepo mshambuliaji, kwa maana Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu ambao wapo.
Nafikiri swali lako ni zuri sana, zuri sana. Kwanza hapo kuna fakta mbili.
Yes.
Unapozungumzia timu kucheza vizuri, tunaangalia katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni timu inapokuwa na mpira na timu ikiwa haina mpira.
Yes.
Eneo la pili unaangalia timu ikiwa inacheza na opponent ambaye anaamua kukaa nyuma ya mpira. Eneo la tatu unaangalia timu ikiwa na opponent ambaye anapenda kushambulia akiwa na mpira.
Yes.
Kwa hiyo ndio unaweza hizo nyakati ukapima timu kuweza kuiona. Kwa nini nasema kwamba Simba bado hawajaimarika?
Yeah.
Kwanza ni rahisi kuweza kutengeneza good defense kwenye mpira wa miguu. Yaani kupata defense nzuri ni rahisi. Ni rahisi kuwa na defense nzuri, ni rahisi kufanya usifungwe, lakini sio rahisi kutengeneza magoli. Ndio ukiangalia timu nyingi sana zinakuwa zina concede magoli mengi kuliko wanayofunga.
Yeah.
Angalia katika ligi nyingi sana magoli ya concede ni mengi kwa sababu yaani sio rahisi kuweza kufunga kwenye timu nyingine.
Yes.
Kwa hiyo ukiwaangalia Simba wanakosa ubunifu kwenye eneo la mbele, na sababu yake kwa nini?
Yeah.
Unaweza ukaona pengine wanacheza vizuri katika eneo la nyuma mpaka eneo la kati, kwa sababu panakuwa hapako much more conjunction.
Yes. Yeah.
Timu nyingi unaweza kukutana nazo ni timu ndogo. Pamba akicheza na Simba obviously anajua kwamba yeye ni second team, kwa hiyo hawezi kuopt kuweka watu wengi kwenye eneo la katikati na mbele.
Yes.
Kwa hiyo ataweka watu wengi eneo la ulinzi, hawezi kupungua kwa watu sita mpaka watu nane.
Yeah.
Kwa hiyo Simba anakuwa katika eneo kubwa la tatu tatu ya kiwanja, yeye anakuwa ana watu 10 dhidi ya watu wanne, kwa sababu defense line yote sita iko nyuma.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona kama kuna good flow, kwa sababu hakuna ushindano na mpishano.
Nyuma, yeah.
Sasa tukishafika kwenye ile sehemu ya mwisho kwenda sasa kwenda kuwafungua ku unlock, pale ndiko ambako unaangalia uwezo wa mtu mmoja mmoja, lakini unaangalia uwezo wa kimbinu wa mwalimu sasa.
Yes. Okay.
Lakini bahati mbaya zaidi anakuja kutengeneza timu ambayo haiamini katika falsafa ya ushambuliaji.
Yeah. Okay.
Mara nyingi Simba wanakuwa na false number 9.
Yeah.
Ukimwangalia hata huyo Aura sio namba 9.
Yes.
And by the way. Kwa hiyo unapokuwa na false number 9, maana yake ni lazima uwe na viungo ambao wana ubunifu uliopitiliza.
Yeah.
Kwa mfano, Chama angekuwa katika quality yake tunayoijua katika level yake, angeweza kupunguza hilo gap la mshambuliaji, kwa sababu anaweza kupiga pasi ambazo kwa mtu yoyote anaweza kwenda kuzitumia.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kama angekuwepo nani huyu nani Sowah, kuna kitu kingeongezeka.
Soa.
Kwa maana kwanza magoli yangeongezeka katika mazingira, sababu sio kwamba Simba afiki, anafika, lakini pia zile second balls ni mzuri wa kuweza kuzitumia na kufanya tapping.
Yes.
Kwa hiyo miongoni mwa factor ambayo inawafanya waweze kustruggle kupata matokeo hata kama hawataki ni kukosa mshambuliaji kama Sowah.
Yes.
Hata kama ukimchukua mwalimu na Sowah, bado Sowah ni daraja la juu, sababu anajua nikae wapi, nifanye nini.
Yeah. Yeah. Sahihi.
Kwa hiyo kuna mipira mingi leo ambayo ilikuwa inazagaa, angekuwepo angeweza kuitumia. Kwa hiyo bado hawakufikia kuwa na kiburi cha kuamua kuwa na timu bila mshambuliaji kwa timu walionayo.
Yes.
Ukiwa una Chama kwenye ubora, ukiwa una Okwi, ukiwa una Lalibwalia, ukiwa una Deukanda, ukiwa una Mzamili wa Sini yule wa kweli, unaweza ukasema yes, mimi naingia bila mshambuliaji, kwa sababu ni watu ambao kila mmoja ana uwezo wa kupunguza mtu mmoja.
Yes. Yeah. Yeah.
Lakini hawa wote uko nao, una Chama ambaye anakwenda kwenye majajioni, nafikiri ni miongoni mwa athari ambayo anakutana nazo ni hiyo pia. Lakini pia uwezo wao wa kuzuia sio mzuri.
Yes.
Yaani bado ukiangalia katika mechi za karibuni hizi ameruhusu magoli mawili kwa mechi mbili, wakati mwenzake Yanga afungi na yeye afungi. Yanga na mechi tatu, sawa, eh?
Yes.
Hajaruhusu bao hata mechi moja.
Goli. Yeah.
Maana yake kwamba hawezi kuscore, hawezi concede, bado anabakia kuwa na magoli mangapi? Mawili aliyofungwa.
Mawili.
Kwa hiyo utagundua kwamba lakini bado Yanga wanaozungumzia wana create nafasi nyingi, sawa, ambazo hawazitumii.
Yeah.
Sasa ikiwa kama wanaweza nafasi nyingi, hiyo sio kosa la mwalimu, hiyo ni kosa la wachezaji wenyewe.
Wachezaji wenyewe.
Kwa hiyo Simba wanaathiriwa aidha na mbinu za mwalimu, nishazungumza. Jambo la pili, kukosekana kwa mshambuliaji kinara kwenye eneo la mwisho.
Yeah. Simba wanalihitaji zaidi soko kwenda kuimarisha kikosi chao ama hiki kikosi chao kinahitaji muda ili kutengeneza chemistry ya timu?
Sasa inategemea unataka kwenda kushindana na nani.
Okay.
Kama ni issue ya kugombea NBC Premier League, hii kinatosha.
Yeah.
Hiki ambacho wanacho tu.
Yeah.
Yaani mwalimu akipata nafasi akakaa nacho kwa muda mrefu, wakaongeza maingizo machache sana, hii kikosi kinaweza kutosha ambacho wanacho.
Yeah. Yes. Okay.
Na kama the same to Yanga hivyo hivyo.
Yeah.
Lakini kama unataka kutafuta kikosi cha kwenda kuitafuta nusu fainali ya Afrika, wana sehemu kubwa pa kubomoa kuliko kuna nini.
Yes. Afrika.
Yaani wachezaji wengi ambao hawana quality. Hii kitu watu hawezi kunielewa.
Yeah.
Yaani mpaka leo ukiniambia wachezaji ambao ninaowaona at least wanaweza kusababishia ukapambana ukafika robo fainali kwa upande wa Simba, wako wachezaji wanne tu kwa saizi.
Yeah. Yes.
Nitamzungumzia golikipa wao, it's good goalkeeper, hata kama leo goli alilofungwa ni makosa yake. Kwa kipa kama yeye hakutakiwa kufunga goli kama lile, lakini kuna wakati waga inatokea ukakosa mahesabu ukaadhibiwa. Kwa hiyo siwezi kumhukumu kwa goli la leo kwa sababu ni goli ambalo naye amechangia.
Yeah.
Lakini pia nitamzungumzia Rushine De Reuck, ameanza kuja katika utulivu wake, mazingira yake, amekuwa vizuri.
Yes. Yeah.
Nitamzungumzia Aura Anset, ni miongoni mwa wachezaji wazuri.
Yes.
Nitamzungumzia na Mpanzu akiwa kwenye ubora wake. Baada ya hapo hakuna mchezaji mwingine ambaye Simba anaweza akasaidia kimataifa.
Okay.
Utaniambia mbona hujamsema Gueye? Hamna. Sio mchezaji.
Good.
I'm telling you. Kwenye mpira wa kisasa sio mchezaji.
Libasse
Libasse Gueye kwa sasa sio mchezaji.
Yeah.
Nakwambia kabisa.
Libasse Gueye,
Lakini ukikutana na hizi timu hizi ndio Namungo nani nani, utamsifia. Mimi nazungumza hapo na mechi na Mamelodi. Ndio ninachokizungumzia hapo.
Ahali.
Una Ahly, una Berkane, una Pyramids.
Yeah.
Sizungumzii unakutana na Dodoma Jiji.
Unadiriki kusema kwamba Libasse Gueye hamna kitu.
Asio hamna kitu. Yaani jue siwezi kuandamine.
Yeah.
Ni mchezaji wa mpira wa miguu. Ametoka kwao, sio Ivory Coast, sio ni Ghana, sio ni wapi.
Senegal.
Senegal kaja Tanzania kucheza.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni international player. Lakini when it comes kwamba sasa okay tunataka tucheze robo finali ya kabingwa barani Afrika, hawezi kukusaidia. Lakini kama una mechi na Lipuli, anakusaidia vizuri tu. Yeah.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Libasse Gueye ni mchezaji muhimu Simba inapokutana na timu ndogo tu.
Naam.
Ni kama ambavyo kauli nyingi zimekuwa zikisema Depu anazifunga timu ndogo tu, si ndio? Sasa tuseme Libasse Gueye ni mchezaji muhimu kwa Simba kwa kuzifunga timu ndogo tu.
Kwanza mpaka sasa ana magoli mangapi?
Libasse Gueye.
Yeah.
Kuna goli moja lile alikevu hivi.
Sasa
Ana goli mbili kama si tatu.
Katika mechi ngapi? Toka ameanza kucheza.
Amecheza karibia kila mechi.
Sasa unaona? Kwa hiyo ukisema kwamba anazifunga timu ndogo bado hajakuwa na sifa kuzifunga timu ndogo.
Yeah.
Yaani hiyo sifa unayompa ni sifa ya ziada ambayo hana. Yaani hana haki ya kuimiliki hiyo character kwa sasa hivi. Lakini ukizungumza Depo ana sifa kwa sababu ana character. Mechi 6 goli 6.
Yeah.
Lakini kwa timu zile kubwa hajapata matokeo. Kwa hiyo mpaka hapo kwanza rekebisha kwamba hata yeye kwenye kuzifunga bado hajafikia timu ndogo.
Yeah.
Ile ni kwako wewe Simba tumeona namba ya Mpanzu kama ikiwekwa rehani hivi kwa ujio wa Anicet Oura na Mpanzu na Libasse Gueye.
Libasse Gueye. Libasse Gueye, yes.
Mpanzu akaonekana anatokea benchi nini. Wewe bado unaenda na Mpanzu, bado unaenda na Libasse Gueye?
Kuna siasa za mpira. Mpanzu brother ni big player. Mimi nakwambia kweli. Angalia goli ambalo anafunga Singida lile.
Ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kufunga ile goli. Yule ni mchezaji mkubwa. Libasse na Kichuya. Kichuya na ni mzuri kwa Libasse Gueye.
Ah,
Ila kwa sababu tu ndio hivyo mnaangalia majina haya. Mimi I'm telling you, katika ubora wa Kichuya.
ah,
Yaani Kichuya yupo kwenye ubora wake, Kichuya huyu.
ah.
Shiza Ramadhani Kichuya yupo kwenye ubora wake.
Ramadhani Kichuya.
Libasse hachezi.
Hivi ngoja kwanza.
Mimi naambia na kweli.
Twende taratibu, kuna jambo nataka unipe majibu hapa. Namuuliza swali chief, nitajie winga zote ambazo zimewahi kupita Simba miaka ambayo hii vijana wengi wanafuatilia mpira tusiende miaka hiyo, zile winga zote Libasse Gueye unamweka wapi?
Ndio.
Yaani umo changanya wakina Kahata, changana wakina alikuja kutoka Mazembe yule changanya nani yule alikuja kutoka Mazembe yule hivi Deo Kanda, changanya wakina nani huyu Okwi, changanya kina Morrison, Mpanzu na Gueye mweke humo.
Na Deo Kanda. Okwi. Kabisa.
Gueye anasimama wapi kwako?
Hayupo. Yaani hapa mimi ukiniambia the best quality winger hapo ya kwanza ni Okwi. Katika miaka karibuni hizi.
Yes.
Yaani sawa, yaani Okwi huwezi kumnani. Okwi ndio the best one.
Yeah.
Akatokea pembeni.
Ndio.
Mtu wa pili nitakwambia ni Luis Jose Miquissone.
Miquissone, yeah.
Mtu wa tatu ni Shiza Ramadhani Kichuya.
Kichuya. Kona goli.
Lakini sasa kwa sababu ni Mtanzania, anatokea si Morogoro, si Mvomero, kwa hiyo mna tabia ile ya kudogosha. Ni kama ambavyo nilikuwa nawaambia kila siku kwamba ukimchukua yule aliondoka Jean Charles Ahoua au si ukamchukua yule Mutale na ukamchukua mtoto wa Morogoro huyu mpaka leo atumiki katika ubora wake, nani huyu ambaye alifungisha goli wakaanza Chasambi.
Chasambi.
Chasambi yuko juu kwa maana ya talent wise, lakini sio changamoto moja, hatuwaamini na ni rahisi kuwalaumu wachezaji wetu. Si unaelewa sijui? Yaani hatuwaamini na ni wepesi kuwalaumu wa kibongo hawa. Lakini Chasambi yule leo wangeamua kumtengeneza, alikuwa ni superstar wa Simba. Mimi nakwambia, yaani wangeamua kwamba sasa okay, tunamtengeneza wa kwetu. Leo tulikuwa tunaongea vitu vingine. Dogo ana kila kitu. Lakini amekuja kutoka ni kuaminika na kukubalika. Na mpira wa miguu ni mchezo wa saikolojia.
Yeah.
Yaani ukisha nani basi leo Mpanzu ana athari ya kisaikolojia tu ndio inayomsumbua. Ni hiyo tu, sio kitu kingine ambacho kinamsumbua.
Yeah.
Wakati mwingine unakuwa una overreact, unataka watu uweze ku prove wrong. No, lakini hayo ndio mambo yanavyokwenda.
Bana Katalambulo, unakubaliana na chifu amesema Libasse Gueye huyu tunayemuona sisi amewaka.
Na.
Bado. Rusha dongo lingine bwana.
Mi naheshimu kile ambacho amekizungumza Chief, lakini
Ndio, ila kinyonge.
sio kinyonge, siungane naye.
Aungane na mimi na ana haki. Kwa sababu mwisho wa siku mimi ninachokiangalia
Si umeona kama kinyonge hivi?
Yeah.
kitu kimoja. Ujue mpira ni mchezo wa result
Ndio.
Yeah.
oriented.
Yes.
Ndio mpira wa miguu.
Yeah.
Ushaambiwaga mtu alikuwa anatoka mpira anaitwa Kazibule, si majina Kazibule yule.
Ah.
Si unaelewa eh? Yaani mpira ni mchezo machachari.
Winga machachari.
Mpira ni mchezo wa namba. Mchezo wa namba.
Naam.
Sasa sisi bado tuna mashabiki ambao wanapenda mpira wa kizamani ule. Wa Lunyamila, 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 dua, dua, Chama, dua, zile.
Chama na Magela, Chama na Magela.
Kitu ambacho sicho. Mimi ninachoangalia ile final product na uwezo wa kuweza kusababisha safu ya ulinzi ikafanya makosa na ukaweza kuiunlock.
Yeah.
Ndio nikakuuliza hapa kwamba toka amekuja katika eneo lake yeye mchango wake ukoje? Yaani usiangalie tu ile individual brilliance, kama amechukua mpira amapiga akageuza akageuza afa akapiga nyuma, hiyo hamna kitu ulichokifanya. Si unaelewa? Sijui. Tuangalie leo hii mchango anaotoa Chama kwenye timu ni mkubwa kuliko Libasse Gueye, kwa sababu Chama anaweza akapiga pasi moja yenye effect ikaenda ikaleta madhara. Sasa huyu mchezaji mchango wake ukoje kwenye final output? Ni kama ambavyo tulikuwa tunamchukua Neymar kipindi hiko na kutaka kutamani kumkomesha na kina Ronaldo na kina Messi. Shida ilikuwa ni moja tu, when it comes kwenye ball control na vitu alikuwa anaweza kuingia. Twende sasa kwenye eneo la mwisho. Neymar umeassist ngapi? Umefunga ngapi?
Yeah.
Bado huwezi kufika kwa Ronaldo, ufike kwa nani? Kwa Messi.
Messi.
Kwa sababu tunaangalia final product ya mchezaji. Kwa mimi ninamwangalia sio kwenye maudambu udambu hayo. Udambu udambu huo hana mwingi. Okwi ya kuwa na udambu udambu sana. Weka tuende tutelezane.
Direct.
Direct football.
Yeah.
Si unaelewa? Na ndio leo ukiongelea Okwi ana namba nyingi kwenye klabu ya Simba. Tumekuwa tunaga utamaduni wa kuweka records vizuri, takwimu.
Yes.
Hapa tulikuwa tunakaa tunaangalia magoli mangapi, magoli mangapi ungeweza kuona. Kwa hiyo mimi siuoni mchango wake wa moja kwa moja kwenye timu. Yaani kwamba sasa timu inabidi ikutegemea wewe kwenye mchango. Tupe si tu assist au ufunge, ndio sioni hayo mazingira. Kwa hiyo Katalambula inabidi tu anisamee katika hilo kwamba mimi sijaona kwenye ngo, lakini kwa maana ya udambudambwi nakubali kabisa yani.
Eh. Mm.
Vitu anavyo. Bernard Morrison. Unamkumbuka?
Yeah.
Kwa nini sijamtia kwenye hesabu yangu? Kwa sababu namba zake hazinishawishi. Kakaa Simba kuna wakati kasaidia, alikuwa Yanga, lakini namba zake yaani katika mechi 6 ata assist moja, atafunga moja.
Mm.
Lakini ana vitu vingi ambavyo havitusaidii sisi.
Wanaingia uwanjani kufurahisha mchezo uchangamke, lakini namba uzioni.
Furahisha yani. Mchezo uchangamke yani. Na zile chips zile
Namba uzioni.
namba hakuna.
Sawa sawa. Sasa mtazamaji ana nafasi, una nafasi ya kushiriki nasi. Una nafasi ya kushiriki nasi, tuma comment, uliza swali lolote. Kuna hapa ambao wanasema Chama aondoke.
Eh, Chama tena.
Bwana wamemwamkia Chama, Chama aondoke, hatufai. Sawa, mimi naenda kusoma comment. Tuma comment tuzipitie hapa. Tuone na wewe unasema nani aondoke. Sawa. Wakati huu tunapitia wale ambao wametutumia comment kutueleza yale ambayo yamefaa zaidi, lakini nina swali hapa nililete kwako Katalambula, kisha na wewe utaenda kwa chief
Naam. Eh.
umuulize swali ambalo litafuata kutoka kwako.
Mm.
Mimi ni kuulize tu Katalambula, binafsi umekoshwa, umeipata burudani ya ligi kuu, tukisema hii ndio ligi ambayo ipo top 10, umeipata burudani ya soka la timu za ligi namba 6 barani Afrika?
Naam. Hapana kwa kweli. Yaani ile fair competition bado sijaiona kwenye ligi yetu.
Ndio.
Ya kwanza kabisa, upangaji wa ratiba kuna changamoto, lakini pia kufeed vile viporo pia kuna hiyo changamoto ambayo naiona, kwa sababu nakumbuka kama sio Spain basi EPL, kuna wakati Spain ya Real Madrid alikuwa na viporo kama viwili hivi, ligi ikasimama, watu wote wasicheze mpaka yamalize ili waweze kuhesabu, kwa sababu hii mmoja kutangulia mwingine kurudi nyuma, pia upangaji wa matokeo pia inakuwa na asilimia kubwa inaweza kufanyika. Kwa hiyo unashangaa timu ambayo inatakiwa icheze sana kutokana na viporo, huyo bado analumbukiziwa viporo. Kwa hiyo hiyo fair sioni moja, lakini pia mbili, game jinsi ambavyo zinacheza, kila mkeka wa adhabu ambao unapita na bodi ya ligi hauwezi kumwacha mwamuzi. Hata huyu Mdoe ambaye tunamuona leo, tukumbuke huyu ametoka kwenye adhabu, alifungiwa ile mechi ya Mbeya City na Young Africans. Leo ndo amerudi amekutana na hii game. Kwa hiyo marefa kufungiwa fungiwa, ratiba jinsi ambavyo zinapangwa, viporo jinsi ambavyo anaviweka, mtu anaenda kucheza masaa 72 hayafiki. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo kwangu mimi naona hakuna competition, kiasi cha kwamba bingwa akipatikana, kuna muda unaweza ukasema ubingwa ametengenezwa. Unaweza usiamini, lakini kuna fact ambazo unazipata unasema yes, bingwa ametengenezwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, mimi bado yani ndio hivyo tu, tunafurahi soka letu, tuna enjoy, lakini bado tuna kazi kubwa sana kufanya ili kuiona ile fair kabisa ambayo katika timu.
Sawa sawa. Sasa ni nafasi kwako wewe mtazamaji, tutumie comment, utazipitia hapa.
Sasa hapa nilikuwa napitia kitu hapa.
Ndio. Ndio.
Kama kawaida, nani bodi ya ligi
Eh.
wametoa hapa Wametoa taarifa kwa vyombo vya habari muda mdogo, muda mchache uliopita kuhusiana kwanza mechi ya Yanga na Singida.
Ndio. Yeah.
Nafikiri katika mechi hii hapa wameweza kumfungia shabiki wa Yanga Carlos Leonard, naona mama Yagura,